Na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu ni kipenzi cha Allah, Nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia majukumu makubwa kwa ajili ya kufikishia umma wake, haithu qal: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alimpatia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kauli nzito, maneno makubwa ambayo ni jukumu la kuongoza umma huu, na kila nabii ataulizwa namna alivyofanya kazi yake, na sisi ambao ni warithi wa mitume vile vile tutakuwa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulatan ra'iyati, sisi sote ni wachunga na tutaweza kuulizwa namna tulivyoendesha gurudumu la tauhid la ilaha illa Allah kabla hatujarudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuzungumzia nukta kama tano ama nne ambazo zitazunguka ni nini sababu ya Waislamu kughafilika. Neno kughafilika, mtu kutokuwa na kutia maanani juu ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hakika Quran ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba alwaid natiq ni kinapeana mawaidha, ni mawaidha ambayo kwamba yanatamkwa, na kila mara unaposoma Quran unapata kujikumbusha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakumbusha mengi. Leo ukumbusho wetu utaduru juu ya asbabu alghafla, sababu za kughafilika na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuha nnas, la salahu li'abdi fi ajilihi wa ajilihi illa bisilahi qalbihi wa istiqamatihi ala amri llahi ta'ala wa jiddihi wa ijtihadihi fi ta'ati subhanahu wa da'u al-ghaflati min al-adwa allati taftiku bilqulub. Naambia kwamba hakika miongoni mwa maradhi ambayo kwamba ni maradhi sugu ambayo yanaharibu watu ama nafsi zetu ni maradhi ya kutokufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kughafilika. Ndugu Islam, katika sahihi imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatusimulia, anasema kwamba likulli amalin shirratun, likulli amalin shirratun wa likulli shirratun fatratun, faman kanat fatratuhu ila sunnati faqad aflaha wa man kanat ila ghairi dhalika faqad halaka, rawahu Ahmad. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba likulli amalin shirratun, kila amali ambayo kwamba Muislamu anaifanya lazima awe na nia ya kwamba itampatia sehemu nzuri, itampatia makazi mazuri, itampatia kufaulu katika maisha haya na maisha ya akhera. Kwa hivyo amali ambayo kwamba muda ambao kwamba ulionayo ni lazima utarget ama ni target kwamba nitakachofanya kitanifaa katika mgongo huu wa ardhi, na nitakaporudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitakuwa nimepata najah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walikulli shiratin fatratun faman kanat fatratu ila shay'in ila sunnati, yule ambaye kwamba kipindi cha umri wake, kipindi cha maisha yake kitapita ndani ya toa ya Allah, itapita chini ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad aflaha, atakuwa amefaulu. Yule ambaye kwamba mambo yake na vitendo vyake Atajitahidi viende chini ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amefaulu. Na yule ambao kwamba atapita umri wake, maisha yake bila kuangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nini, basi fakadi atakuwa amepata hasara na kuangamia. Kwa hivyo hii ndio daura ambayo kwamba kila Muislamu anafaa angalie kwamba ni nini ambayo kwamba atatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nini ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya faraha ya kufaulu fi hadhi katika maisha haya dunia na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya kwanza ambayo kwamba inasababisha mtu anaghafilika, asbabu kathira, lakini tutaweza kutaja kidogo. Al-awwal al-kufr. Jambo la kwanza ambalo kwamba linafanya watu wanaghafilika na toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuru. Fa innal kafira ghafilun ghaflatun tamma inda masirihi fil akhirah, hakika yule ambaye kwamba hamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ameghafilika, ameghafilika ghafla ambayo kwamba haina shaka. Yani mtu anaishi katika maisha ya dunia, hana haja na akhirah, haswali, hafungi, hafanyi lolote la dini. Ye kazi yake ni kuangalia maisha yake, biashara yake na kila kitu. Lakini ukimwambia mambo ya dunia, mambo ya akhira, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka hivi, basi anakuona kana kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba uliobaki nyuma katika maendeleo. Kwa hivyo watu kama hao wapo ambao kwamba hawajui dini ni nini, hawajui maisha ya akhira ni nini, hawajui Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini, hawajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Kwa hivyo hao wameghafilika. Ndiyo mila ya watu wengi ambao kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misdaku dhalik, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya'lamuna dhahira min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua nje na ndani katika maisha ya dunia. Yaani kila ambalo kwamba wanawatajia wanajua, wamebobea katika maisha ya dunia, lakini ukiuliza lolote kuhusiana na akhera wameghafilika, hawana habari. Mtu anaweza kutajia mambo yanaendelea, siasa ya nchi, ekonomi ya nchi fulani, sijui nani, anaweza kutaja mengi, lakini ukimuuliza lolote ambao kwamba nguzo ya Uislamu ni ngapi, hafahamu. Maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba unawajua ni wangapi, hana habari. Mambo ya akhera ameghafilika nayo kwa ajili ya kukumbatia sana dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuambia awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal ard wama bainahuma illa bilhaqqi wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza watu ambao kwamba kila anapokuwa ameketi utamuuliza ni dunia anaongea tu, siasa anaongea tu, biashara hatukatazwi, lakini ndiyo system ya maisha yako. Hamna kitu ambapo, hakuna wakati ambapo kwamba unaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu asema, mtume anasema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza kwamba awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawa wanadamu hawatafakari kwa nafsi zao, hawa wanadamu hawajikumbushi wakajiangalia wao asili yao ni nini? Ma khalaqa Allah, hawaoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi, hawaoni ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, wakajiuliza ni nani ambao kwamba aliinua mbingu saba na ardhi saba, ni nani ambao kwamba ametandaza ardhi na mbingu saba, ni nani? Hawezi kutafakari jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ajalin musamma, na wakajielewa kwamba katika haya maisha ya dunia wana wakati tu, wana limit, kuna limit ya umri ambao kwamba umepewa. Mbona maisha yako yote unayakosta katika kufikiria dunia? Akhera haimo ndani ya maisha yako. Wa inna kathira minan nas biliqa'i rabbihim lakafirun, lakini wengi Wengi sana katika wanadamu juu ya imani ya kwenda kwamba kuna siku watakutana Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo wako katika pote mbaya la kikafirani, hawaamini. Ukimwambia mtu utaondoka dunia, anaona ni kama ndoto, ama anaona utakuwa ni bahati mbaya, lakini kwamba kuna jazaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wengi wameghafilika nayo. Athania wa min asbab alghafla, sababu ya pili ya watu kughafilika, alghurur bidunya wa taalluq biha wal amal laha, mtu ni kupumbana na maisha ya dunia, mtu kuona kwamba ulimwengu ndio ameufika, akaona kwamba yeye ndiye amiliki dunia, hana habari kwamba atakuja kuondoka, mambo yake yote ni dunia na dunia na yeye. Ndugu Waislamu, moja katika sababu ya mtu kughafilika, mtu yuko tayari kupiga doma katika siasa, lakini swala haiendei. Mtu yuko tayari kuzungumza mambo mengi, lakini mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na mambo ya dunia kabisa, ndio ambayo kwamba anaona yana muhimu. Walidha qila, vile vile pia kuna msema aliyesema hubu dunya rasu kulli khatia, mtu kupenda dunia sana ni kichwa cha kila maovu. Yani kila anachotaka anakiendea, hana hudud, hana kizuizi katika maisha yake. Akitaka kufanya hivi anafanya, akitaka kuiba anaiba, akitaka kufanya zina anafanya, anafanya lolote. Yani anapenda dunia mpaka kila ambacho kwamba anachotaka ahakikisha amekifikia. Basi hiyo ndiyo maisha ya kughurika na maisha ya dunia, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kujua kwamba kuna nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye dunia ambaye ameumba dunia anatuambia, wama hayatu dunya illa la'ibu wa lahu wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun afala taqilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura An'am, wama hayatu dunya illa la'ib, maisha dunia, maisha haya ambayo kwamba tu mimi na wewe tuko ndani. Kuna wengi ambao kwamba wamepita katika maisha hii, lakini leo wako ndani kaburini. Wengi sana walikuwa mamilionea, bilionea, trilionea, lakini ardhi imewameza. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama hayatu dunya illa la'ib, maisha ya dunia ni mchezo, ni joke. Wala daru al-akhirah, lakini ujue kwamba jumba la akhirah khairu lilladhina yattaqun, ni bora kwa wale ambao kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afala taqilun, je, hamtii akilini ndugu zangu Waislamu? Hatutii akilini tukatafakari kwamba tukajua kwamba maisha ya dunia ni kidogo. Maisha ya dunia, wama la hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo ambazo zinapita kama upepo. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia, ya ayyuhan nas inna wa'da Allah haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Tunaitwa sote enyi wanadamu, ambao waliokusudiwa hapa ni Waislamu. Enyi wanadamu, inna wa'da Allah haqq, mjue ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya ukweli. Promise ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ya ukweli. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Hii ni promise ya Allah. Mwenye kufanya wema anafanya kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kufanya uovu anafanya kwa ajili ya nafsi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamdhulumu mja. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba inna wa'da Allah haqqo, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa avunja ahadi yake. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yasimdanganyeni maisha haya machache ya dunia, wala yaghurnakum billahi al-gharur, wala msighurike na starehe fupi za duniani. Mtakuja kuondoka, mtakuja kuondoka. Ni nini ambayo kwamba utakuwa umebeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Shaitan ni great enemy kwetu, fattakhidhu aduwa, na sisi Waislamu tumfanye shaitani kuwa na adui wetu. Tujue kwamba shaitani anatuamrisha maovu na shaitani hataki tuendee katika maarufu. Kwa hivyo tujue kwamba tuna vita vikali baina yetu na nafsi yetu na Ibilisi alayhi laana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika shaitani na adui wenu mchukueni kuwa na adui, kwa sababu yeye anataka innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika shaitani anaita kundi lake ili siku ya kiyama waingie ndani ya moto Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, lazima tutafakari sana katika ayati llah, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna zinavyotukemea ghafla tulionayo katika maisha haya dunia. Sheitani anang'ang'ana usiku na mchana ili aone pia amepata kundi kubwa ambalo kwamba ataweza kuingia nalo ndani ya moto wa Sairi. Waislamu, wa min asbabi al-ghafla hijratul Quran, miongoni mwa sababu za mtu kughafilika ni kule kugura Quran ama kuhama Quran, kuhama mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hajru Quran annahu kitabu mau'idha wa tadhkiri wa idhali lilqulub wa shifau laha min adwaiha. Quran, vipi mu'min wa kweli utaweza kuhama Quran ukaiacha Quran? Na Quran hii ndiyo ponyo, ndiyo dawa. Quran ndiyo masdari yetu. Tukikosana kwa lolote tunarudi kuwa ndiyo reference yetu. Quran ndiyo manual book ya Uislamu. Vipi Muislamu anagura Quran, hana haja na Quran wala maamrisha Quran haiko tayari kuyafuata. Hapo nukta moja ni kwamba unapata ni Muislamu lakini Qur'an yenyewe haijui kuisoma. Pili, Qur'an yenyewe hajahifadhi lolote ndani ya Qur'an. Qur'an yenyewe haienzi wala haamrishi lolote, wala mwanao ana watoto wake, ana mke wake, ana familia yake, lakini hajachukua jukumu ya kuelimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna qaumi ta'adu hadha alqur'ana mahjura. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, hakika watu wangu walihama kitabu chao, walihama Qur'an. Qur'an haijabaki ndani ya nyoyo zao. Mtu hana ghera, hauoni ubaya. Mbona hajajua kusoma Qur'an? Mbona hajajua mwanae hajui kusoma Qur'an? Mbona mwanae hajahifadhi sehemu fulani katika Qur'an? Kwa hivyo hiyo ndio hijra ya Qur'an ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayuhan nasu qad ja'atukum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lilmu'minin. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno yake, enyi watu ambao wamekusudia ni Waislamu, qad ja'atukum mau'izatun min rabbikum, hakika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an imekujia ni mawaidha ambaye anatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa shifa, na ni ponyo, ni dawa kwa yale ambayo kwamba yako ndani ya vifua vyenu, wa huda wa rahma, na ni mwongozo na rahma itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, qul bifadlillah, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, waambie wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabidhalika falyafrahu, basi kuwe na furaha juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dalail al-farh bil-Quran Kuisoma kwa wingi. Muislamu anafaa asome Qur'an kwa wingi, ala akali, kwa uchache, kwa uchache mtu aweze kusoma juzu moja kwa siku, ala kwa uchache mno, ili kila mwezi angawa anakuwa na hitima moja ya Qur'an. Kama umeshindwa sana, hata peji mbili tatu, kuliko kukaa tu mwaka unaisha mpaka Ramadhani, labda ndio mtu ataweza kukuta Qur'an. Kwa hivyo watu wamehama Qur'an na hawajaenzi Qur'an ndani ya maisha yao, wala kujua kwamba hii ni kitabu ambayo kwamba almunazzalu min arrahman, ambao kimeteremka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran. Maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam tuambia, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti al-arib. Tumesema tuambia yule ambao kwamba ndani ya moyo wake hamna chochote kama Qur'an, mfano wake ni kama ile nyumba ambayo kwamba imehamwa. Mtu ambaye Qur'an haimo, hana chochote, labda kama ni zaidi ni Suratul Fatiha, inna a'tainaka qul huwallahu, hizo zimeisha. Ndani ya moyo wake hana lolote kama Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano, mfano wake ni kama yule mtu ambaye kwamba ambaye mfano wake ni kama ile nyumba ambayo kwamba imegurwa ama imehama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusihame Qur'an, tuchukue Qur'an kwa kila njia ya kuhifadhi Qur'an, harakati za kuhifadhi Qur'an, soma Qur'an. Siku hizi kuna mambo mengi ambayo kwamba teknolojia ambayo watu wanachukua muda wao mwingi kupoteza muda kwa kuangalia vitu ambavyo kwamba havina muhimu kwa maisha yao, lakini wameacha Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafa'an li ashabi, au kama qala Rasulullah sallallahu. Mtume anatuambia kwamba someni Qur'an, ni amri, wal amri tuktadhi wujub, ni amri ambayo kwamba inazingatiwa ni wajibu. Someni Qur'an fa innahu ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabi, Qur'ani hii itakuja kuwa muombezi kwa wale ambao kwamba walikuwa wanasoma. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutoke ndani ya ghafla, tutoke ndani ya kughafilika, tujue kwamba hii Qur'an tunaisoma ndiyo silaha yetu ambayo kwamba itakuja kutufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Mtume anatuambia, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum.